Hi guys, welcome to the Softy's Family YouTube channel. Yes, nataka kusema ni asante sana, asante for all those who watch this YouTube channel. Thank you so much for the new subscribers. Nafurahia sana nawaona mna subscribe. Nasema ni asante sana. Share, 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 share this YouTube channel to people, okay? So ukiniona hivi ndio nimeamka. Look at it. Sitaki kuonesha huku chini niko uchi. So ndio nimeamka. Nimeamka, nataka kuambia what happens, okay? What happens, my morning routine. Wacha muone nyumba ya bachelor venye inakaanga. Nyumba ya bachelor inakaanga. Mimi sikuangi msafi sana, sikuangi msafi sana, lakini tunajaribu. So ndio nimeamka asubuhi ya leo. Kama wewe ni mgeni hapa, make sure you subscribe. I go by the name Bena Softy, but the YouTube channel inaitwa The Softy's Family. Okay, and I'm not going to change that name very soon. Inakaa hivyo for long time, eh? So I go by the name Bena Softy. Nasema ni asante sana kwa wenye wananisupport, wanaona videos zetu, na nasema ni asante. Okay? So ndio sasa ndio nimeamka, mnaona? Hata sijatandika kitanda, ndio huyo mimi nimeamka hapo asubuhi. Okay, so ndio nimeamka. Leo ni when is today? I think today is Tuesday, eh? Today is Tuesday and I'm here. So I want to show you how my house, what I do in the morning. First of all, let me turn the camera. Look at how this house is dirty, eh? Hizi ni vyombo za jana. Hizi ni vyombo za jana. Ndio hizo hapo. So hapa mimi napenda chai sana. So utapata nimekuja saa 1 nimekunywa chai, eh? Kama hii kikombe ni ya chai, hii ni ya chai. Ona, hizi ni vyombo, hii ni chai hapo ni hapo hapa nilikula kuku. Fulani ati ni kuku expensive. So ona, eh? Mpaka nitupe uchafu. Hii ndio kuishi kama bachelor, eh? Mpaka nitupe uchafu hapo kwa dustbin, eh? Look at my dirty house. So tunaanza hapa kwa sink. Vikombe kwangu ndio zinakuanga chafu. And when you look at these cups, mingi ni za chai. Vingi chai. Look, unaweza dhani niko na hii ni maji, hii ni juice. Hii ni unaweza dhani ati hizi vyombo ni mingi lakini ni chai tu. Haki ya Mungu nasikia kukojoa. Nasikia kukojoa. So kuna hiyo, look at that. Eh? Chai chai chai. So that is one, okay? So nafaa kuosha vyombo asubuhi. Nitakuwa naosha vyombo na nyinyi hapa. So mimi napenda chai sana. Nawaambianga hivyo, mnaona ni kama niko addict. Haya. Hii ni sufuria ya chai na hiyo inafaa kuoshwa. Alafu mjue, mnaona venye iko black hivi, ni kumaanisha nilipika chai juzi, alafu jana badala nioshe sufuria nikaongeza maji na nikaongeza hapo ndani maji na inaitwa aje? Maji na maziwa, nikaendelea kupika, nikasema sioshi. Eh? Look at how that house is dirty, okay? Hizi ni viatu za customer. Alikuwa ameniambia nimpigie picha hata nikasahau. Acha niekelee hapo juu. The house is very dirty. Okay? Niko uchi by the way. Okay? Niko uchi huku chini. Look at it. Sijapanga nyumba. Sijapanga nyumba. Haya, hii ndio mchele. Jana nilikula. Sasa hiyo sufuria ya ugali unaona? Hii sufuria ya ugali ni ya juzi usiku. Jana sikuosha vyombo juu nilikuwa busy sana. So hii ndio kuishi kama bachelor, okay? Look at up here venye kunakaa. Soda iko hapa, hebu nitoe hii soda hapa. Kwa nini nini eh? Mimi napenda juice. Naona juice iliisha. Hii chupa. Acha nitupe hii chupa. I hope hamuoni reflection ya nini yangu. Okay? So hapa ni pachafu. Ona. Ona, so hizi zote nafaa kuosha hizi. Imagine. So this is how this house looks, very dirty. Ndio nimeamka, mnaona venye inakaa kwa kitanda. My other phone, hii ni simu ya mkopa. Hapo ndio nalala. Okay? So nafaa kuosha hii nyumba. Sijui nitaweka aje kamera si. Ring light inachanga job, okay? Nachanga job, mchele ndio hiyo, vyombo ndio hizo. So I'm trying to clean here ndio nione. Guys, nilifanya shopping. Ndio mjue siku hizi napika. Mnakumbuka hapa juu venye kulikuwa kumejaa shopping? Ni imagine nimeshaisha. Yaani siku hizi hata ukikuwa na 1,000 si kitu.
Eh? 1,000 si kitu. Ah, ukifanya shopping ya elfu, si 1,000, 4,000 si kitu. Inaisha tu mara moja. Na niko peke yangu. Imagine, eh? Imagine. Hmm? Imagine. Hata wageni wenye walikuwa hapa juzi wakifanya YouTube hawakupikiwa kitu. Tulikunywa tu soda juice hivyo. Hmm? But sasa wacha nipange. So this is how my dirty house looks like and I have to wash here. Hmm? Nachukua Blue Band ndio hiyo hapo. Alafu kitu ya pili mimi huwa nafanya, naoshanga vyombo na maji moto. Okay? Sasa hizi vitu zote nilikuwa nimeweka hapo kwa nyuma. So I have to wash. Hiyo ni kibiriti, acha nitupe huko. Kuna ng'ara tu saa hii. Saa huu na nikunywe chai. So this is my routine. So the other thing that I always do nikiamka asubuhi, acha niekelee hiyo hapo, nimewekelea hiyo hapo. Ehe. Nilinunua mswaki mpya. Okay. Ehe, nichukue hiyo niweke hapa, hapo nitapapanga. Hii ndio mambo ya kuishi ukiwa bachelor. Eh? The house inakaa venye inataka. Hmm? Because hauna bibi, so the house just like that. So inafaa. So mimi naoshanga vyombo, lazima nioshe na maji moto. Okay? Lazima sasa nichote maji moto na ni warm, alafu ndio nioshe vyombo. Maji ndio hiyo nimeweka hapo. Nikishaweka maji nakuja naweka, alafu na warm maji yangu ya kuosha vyombo. Okay? Mimi lazima nioshe vyombo na maji moto. Okay? Mimi na hii kitu naakishanga hadi heater. Si unajua hii naakisha tu hivyo, nafinya hapo na unaacha maji ichemuke. So naoshanga vyombo zangu hivyo. So before hiyo ikue, wacha nivae nguo. Sijavaa nguo, ninalalanga hivyo, nalalanga tu na t-shirt siku hizi. Eh, nalalanga na t-shirt. Nalalanga na t-shirt siku hizi. So tena nivae nguo. So wacha nivae nguo. Nalalanga na t-shirt, eh. This is just a morning routine. Maji ikichemuka hapo, niende ni brush meno. Sasa shida pale pale hakuna kamera. Hakuna not kamera, hakuna stand ya kushika. Ninge brush meno na nini? We, hebu msinione nikiwa uchi. So jana nilikuwa natafuta duka ingine ya kuhamisha. Nataka kuhamisha duka mahali iko. Juu mahali kuna hiyo duka yetu hakuna flow ya customers. So tunataka kuchange. So nimekuwa jana nikitafuta duka ya hakuna walk-ins, hakuna nini. So we want to change the shop from where it is because tunafanya kazi ya bure pale pale mahali tuko. That is one challenge ya biashara that unaweza weka biashara mahali alafu ujipate. So let me open this, ujipate unafanya kazi ya bure tu. So yeah, so natafuta duka. Kama uko Mlolongo unajua mahali a good location, kama hapo Biashara Street huku Mlolongo ni kubwa sana. Ni siku moja nitawafanyia vlog ya Mlolongo. Do you know why? Do you know why Mlolongo inaitangwa Mlolongo? Hii town ya Mlolongo inaitwa Mlolongo kwa sababu unaona venye ukikuja huku unapata malori hizi matractors zimepanga line, zimetoka Mombasa, zimetoka Uganda, zinaleta vitu. So zikifika hapa Mlolongo zinapanganga line zikipimwa kwa weighbridge. So ndio maana hapa paliitangwa Mlolongo kwa sababu gari zinakujanga kupanga line hapo, zinapanga line refu. Okay, najua mnaniona dark. So nilikuwa nafungua hii Colgate, hii mswaki. So nataka kuanza hii ni ya new mswaki. Nimefungua nianze kutumia hii. Hiyo ingine imebeat. So nichukue dawa. Tunaweza ingia na nyinyi hapa. Sijui nitaweka wapi hii kamera. Okay. Hii niweke hapo. Si kama hapo mtaniona vizuri. Okay, hivyo. Ehe, hapo. Though niko dark, eh. Maji yangu inachemka, si mnaisikia so?
Nataka kuweka Colgate nioge. Ni brush meno kwanza. Okay? Nataka kulili. So this is my just morning routine. Maji ikichemka ya vyombo mimi na brush nioge uso, lakini kuoga nitaoga baadaye. Okay? Yeah. Guys, my hot water. Maji yangu imechemka sasa lazima nizime hapo. Nimeshamaliza kubrush meno. Maji yangu imekuwa moto. Look at that. We. So natoa tu hapa. Mimi siwezi kosa kuosha vyombo na maji moto. I always believe litakuwa safi. So I have this basin. Hii basin ndio natumianga hii kuosha vyombo. So kitu ya kwanza naweka maji moto kwa hii basin. Alafu natoa hizi vyombo zote naweka hapa chini. Hapa ndio nitakamulia vyombo, okay? So juu hakuna mtu wa kunishikia kamera, simwache nitoe hizo vyombo alafu nitawaonesha hiyo setup, eh. So nitaweka vyombo zingine hapa, zingine niweke chini. Alafu sasa nitakuwa naosha vyombo hapa, alafu hapo ndio nakamulia. So let me do it. Alafu nikuje niwaoneshe. So guys, so hapa ndio nitakuwa naosha vyombo. Nishaweka maji yangu moto, alafu naweka vyombo hapa nakamulia hapa. Nimeweka hizo vyombo na maji hapo. Sabuni iko hapa nyuma, msiseme oh, sioshi na sabuni, niko na sabuni hapa nyuma. Okay? Niko na sabuni hapo. Alafu zingine naweka chini. So nikishakamua vyombo nakuja naweka hapa. Okay, naweka hapa kwa hii basin. Okay? So that is what I'm going to do. So it's just simple. Tunaona kumeanza kung'ara. So wacha nipanguze kwanza hii meza. Nachemsha maji mengine ya kuoga. That is why mnasikia hiyo kitu ya heater. By the way, heater imalizangi maji. Okay, sijatengeneza shower yangu. Sijatengeneza bado shower yangu. My business hainipatii vile pesa. Like, hebu nifanye hivi na mkono moja. Niweke hiyo hapo. Hainipatii pesa sana. Content creation ni ngumu ukiwa peke yako. Sasa unaona ningekuwa na mtu angenishikia kamera. So hapo nitafagia, nitamop nyumba. So wacheni nioshe vyombo and then I'll show you venye nyumba itakuwa inakaa. So it's just that simple as a single person. Vyombo zangu mingi ni, umeona ni vikombe. Most of it ni vikombe, but anyway, wacheni nioshe. So guys, finally nimeshaosha vyombo. Naekanga kwa hii basin. Na hii ni ya masufuria. Nimeshaosha vyombo. Sasa napika chai hapo. Msijali na ukuta. Ukuta imemwagikiwa kitu. So hapo kwa vyombo kunakaa hivyo. So nimeshamaliza kuosha vyombo. So that is my morning routine kidogo tu. Naelewa? So nataka nipange hapa. But hapa nitapanga juu niko na haraka ya kwenda. Hapa nitakuja kupanga jioni. So just like that, and I want to buy a chair. Nataka kununua meza ya hii nyumba. Nimetandika kitanda tayari. Ndio hiyo kitanda nishatandika. Yeah, so just like that. But mtaona improvement. Nataka nifanye hivi pole pole. Mtaona a lot of improvement. Mimi ni mtu wa kachai, na ndio maana ninapika chai. Napika chai hapo nikunywe. Sijui hata nakunywa chai na nini, na biscuit. Nilimaliza biscuit. I think nitabuy maandazi nikule. Yeah? Nilimaliza biscuit. So nikamaliza mkate. Mimi nakula, ndio maana mnaona nimenona. So anyway, so yeah, na by the way guys, niwaambianga niliwekanga wifi ya nyumba. Ndio hiyo hapo, okay? Niliwekanga wifi ya Hey, sorry. Sorry, nikabaridi ka asubuhi. Na kuanga na sijui inaitangwa insomnia ama inaitangwa nini. But yeah, so that's how the house looks like. Msijali, hiyo ni gunia. Hapa niko na towels, niko na fleece blankets, kuna vitu ziko hapo za kuuza. So yeah. So that is it. Chai yangu inataka kumwagika. Guys, make sure you subscribe. Tuonaneni baadaye. Bye. And make sure you subscribe.